Bwana Fikrit anampelekea taarifa mama yake, kumwambia hivi, mama, kwenye ile ajali kaka Mahiri akuwepo peke yake, alikuwa na mke wake pamoja na watoto wawili. Taarifa zile zilifanya mama yake na Mahiri afurahie kinoma noma, alifurahia kinoma noma, huku bibia Gulsam akisema hasa kama kaka Mahiri ameoa, kwa nini hajatupa taarifa? Kuna kitu nahisi hakipo sawa. Je, huyo mtu ni Mturuki au Mrusi? Baba, yule ni Mturuki bana, anaongea kabisa Kituruki. Ambia basi nipeleke nikaone wajukuu zangu nikamuone na mkwe wangu. Hasa bibia Asiye pamoja na watoto zake walikuwa wanajiandaa kukimbia ni kuondoka eneo hilo baada ya kupewa matibabu, kila kitu kimekaa fresh. Sasa mamake na Mahiri kufika pale, oh, mkwe wangu jamani, wajukuu zangu, mimi ndo bibi yenu, naitwa Imen, mimi ndo bibi yenu, wajukuu zangu mmependeza, watoto na inabidi tu wazuge. Sasa watu wakaanza kujitambulisha, mimi naitwa Fikrit, mimi naitwa Gulsam, ni wifi yako, watu jitambulisha, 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 jitambulisha. Na kina bibi Asiye kabidi naye atambulishe watoto wake, huyu anaitwa Urugu, huyu anaitwa Asiye, huyu tu alipata ajali kidogo, ikabidi sasa watambuane tambuane, ile story moja mbili tatu. Hata sisi tuna mtoto mkubwa kama wewe ana miaka 15. Jamani, watoto wangu bado ule mshtuko ndo bado wanafanya kama akili hazipo sawa. Msijali wajukuu zangu, leo tutaenda wote nyumbani kwangu. Hasa bwana mkubwa Mahiri yupo ICU, bado hali yake iko tete. Mama yake na Mahiri ameenda kumtazama mwanake kupitia dirisha, akamwambia mwanangu, nakuomba usijisikie vibaya, naamini Mahiri ni mtu shujaa na ataweza kupambana na hiyo hali yake. Hasa hichi kidogo cha kiume Urugu akamwambia dada, hasa kama watu wanajua sisi ni watoto wa Mahiri, kwa nini tusilie? Ikabidi dada mtu Nergis amwambia mdogo wangu, nakuomba unyamaze. Hasa Gulsam pamoja na mume wake Fikrit ikabidi waambie, jamani, hawa watu wamechoka sana, kwa nini tusiendane nao nyumbani? Bibi Asia akusikia vile kwa swala kwenda nyumbani, ikabidi sasa aanze kuwakatalia, ambia hapana, acha nikaongee na wanangu. Sasa Nergis akamwambia mama, hatuna pesa, hatuna pa kwenda huku tunapojua tunapoenda hatujui itakuwaje. Ikabidi tu warudi na kuambia jamani, tumekubali kuondoka na nyinyi, haina shida, haina mbaya. Ikabidi sasa bibi Gulsam aondoke nao. Kwa hiyo pale hospitalini akaachwa Fikrit pamoja na mama yake na Mahiri. Mahiri mwenyewe bado hali yake iko mbaya mbaya kinoma noma. Hasa ndani ya gari kuelekea nyumbani kwa bwana mkubwa Mahiri, wakaanza sasa kupiga story moja mbili tatu moja mbili tatu. Oh, mkwe wangu umejifunza kuendesha gari wapi? Wifi nini nini? Story moja mbili tatu, story moja mbili tatu. Njaa zikawauma, bibi ikabidi atoe viandazi na kuanza sasa kuwapa watu waanze kula ili kupoza njaa. Kula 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 kula, safari kanaenda, mandazi matamu, kula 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 kula. Wakafika mpaka kwenye jumba la bwana mkubwa Mahiri, bonge moja la jumba. Watu wote Nergis, Urgu pamoja na mama yake Asiye wakaanza kuchanganya, wanangu, hii nyumba ni nzuri, lakini sisi hatuishi pale, sisi tunaishi ile nyumba pale. Akaambia bibi yenu ni mfanyakazi ambaye alikuwa kwa muda mrefu sana kabisa, wakaribishwe mpaka ndani. Kufika ndani wakakutana sasa na mtoto wa bwana mkubwa Fikrit pamoja na bibi Gulsam. Akamwambia huyu ni mwanangu ana miaka 15, tutakuwepo naye hapa jamani, msimame kaeni chini tuanze kutambulishana. Akaanza kupea story moja mbili tatu, karibu jamani, mnaendeleaje? Salama salama. Akamwambia unajua amekaa Urusi muda mrefu. Oh, Urusi. Basi bibi jamani, tuonyesheni vyumba vya kwenda kupumzika, nisiongee sana. Kabisa achukue na kupeleka kwenye vyumba vya kupumzika, kwa bidi waonyeshe chumba chao, kila kitu cha kwamba wajisikie huru. Hasa yule dogo wa kiume Urugum akasema hivi, mama, mimi siondoki, mimi naona hapa hapa panatutosha. Ila bibi Asiye mawazo yakaanza kumsonga, itakuwaje? Niendelee kumsikiza mwanangu ama niondoke?